Yeah, hey, what's up? My name is Sanza, Sanza the Fanatic.
Mambo vipi? Naitwa Sanza, Sanza Sugu, ninakupeleka mji wangu Johannesburg, wanauita Johannesburg.
I'm taking you through my city, city of Johannesburg, Johannesburg, Braamfontein, so they call it. This is the Mandela Bridge.
Hii ndiyo daraja la Mandela. Ni mji mzuri, nafasi ya kushangaza.
It's a wonderful city, incredible space.
Kama ilivyo upishi wangu, mji huu pia utatupeleka sehemu mbalimbali.
Just like my cooking, it will take you places.
Miaka 150 iliyopita, hatua ya watu kukimbilia uchimbaji dhahabu iliubadilisha Johannesburg iliyokuwa kijiji kuwa mji mkubwa tunaouona leo Afrika Kusini. Sanza Sandile anafahamika vyema kote humu mjini. Ameishi hapa maisha yake yote, hivyo anafahamu njia na vichochoro na namna ya kupata samaki mkubwa zaidi. Anaishi katika mtaa wa Yeoville ambao umejaa tamaduni kadha wa kadha. Hata leo watu kutoka maeneo mengine bado humiminika hapa.
You can't come here without me. You can't. Hello, Elder. How are you, Baba? This Yeoville space is called the Wall.
Eneo hili huitwa Ukuta, huelezea hadithi ya Yeoville, idadi kubwa ya wakazi, tamaa ya kupata mahala pa kuishi, kwa sababu Yeoville ni mahali inayokutanisha sehemu mbalimbali za mji na pia ni pazuri kuishi kwa muda mfupi, lakini baadhi yetu tumeishi hapa kwa zaidi ya miaka 20.
This tells the story of Yeoville, the overcrowding of people, the desperation to find a place to stay. Because Yeoville is a place that connects to a lot of parts of the city, and then it's a good place to stay temporarily is an idea. Some of us have been stuck here now for over 20 years.
Kila mwezi Johannesburg hupokea takriban wageni wapya 10,000, hivyo kuifanya kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi Afrika. Hali yake ya kuwa na tamaduni mbalimbali tena nyingi pamoja na lugha, huku viwango vya mapato vikitofautiana, huweza kuzusha changamoto. Machafuko ya chuki dhidi ya wageni na uhalifu wa mabavu hutokea, lakini wengi bado huona Johannesburg kama mahali pa maisha mazuri. Mseto wa tamaduni mjini Johannesburg ndiyo humpa Sanza msukumo. Yuko katika shughuli za manunuzi Yeoville. Anapenda mchanganyiko wa mapishi ya Afrika kama vile samaki wa kukaangwa wa Msumbiji, muhogo uliopikwa au salad ya kabeji toka Morocco.
She's from Malawi, and then the owner is from Nigeria, and he sources ingredients from as far as Norway.
Anatokea Malawi na mmiliki wa kioski anatokea Nigeria, lakini analeta bidhaa na viungo hadi kutoka Norway.
So it's a melting pot, Yeoville, and someone like me who takes things very serious, who's been in Yeoville for so long, I'm looking then to see what we can do with this potential.
Hakika ni jungu kubwa kwa mtu kama mimi ninayechukua mambo haya kwa umakini.
It's not what
Ninafikiri ni nini tutaweza kufanya na uwezo huu.
like,
Siangalii matokeo ya Nigeria, bali ninaangalia mchango wa Nigeria ilikuwa na mlo wa Afrika. Ndio lengo kuu.
experience that kind of Pan-African plate, which is what it's all about.
Hata katika enzi za utawala wa ubaguzi wa rangi, mtaa wa Yeoville ulikuwa na mchanganyiko wa watu. Kwa kuwa wasanii wengi pamoja na wanaharakati wa kisiasa huishi hapa, ilikuwa kama sehemu iliyokombolewa. Wazungu na Waafrika wangekutana, kula na wasikize mziki pamoja, hivyo kukiuka sheria za ubaguzi. Sasa ni miaka 25 tangu kumalizika utawala wa ubaguzi wa rangi, na Sanza anataka kuendeleza ari hiyo ya kiliberali. Kutokana na ujuzi wake wa upishi, amejitengenezea jina mwenyewe. Wasanii kama Bono na Trevor Noah wakati mwingine hula hapa, lakini tofauti na wapishi wengine waliobobea, Sanza hahitaji mgahawa wa kifahari. Badala yake anapika katika migahawa ya mitaani inayopatikana kote kote Yeoville.
They are African cultural kitchens. And
Ni migahawa ya kitamaduni ya Afrika ambayo haipaswi kutoweka, lazima tuiendeleze. Mimi ninacheza nayo, utamaduni wangu, ndio sababu najituma kila siku, ninayaishi.
I immerse every day. I live, I don't know, I'm living it.
Usiku unapowadia, wakati wa mlo, Sanza anakifungua kibanda chake kwa wateja. Kama ilivyo mara nyingi, leo pia ana wateja wengi, nafasi ya kusherehekea mji wake na wageni.
I just like this Pan-African suburb.
Ninaupenda mtaa huu unaoleta Waafrika pamoja, Johannesburg, kuwa sisi ni Waafrika. Kama alivyosema Thabo Mbeki, wajua haya yote ni mabonde yetu, mito yetu, urembo wetu wa Afrika. Usiwaachie tu watalii na kuandikwa vitabuni, vinatuhusu na kwa ajili yetu.
And for us.
Asante.
Thank you.
Kwa lugha ya Zulu, Johannesburg huitwa Egoli, yaani mji wa dhahabu, mahali pa wanaotafuta bahati au riziki kutoka kote Afrika. Lakini Sanza anachimba aina tofauti ya dhahabu mtaani Yeoville, mapishi au vionjesho vya Afrika.